Hapa ni Dr. Toba Nguvila. Kwa ruksa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimwalike mbele yako Daktari Toba Nguvila, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam, aje aseme neno na kukukaribisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu shangilia namna hii kwa Samia Suluhu Hassan. Shangilia na vigelegele na makofi kabisa. Hebu mpungie Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi. Piga makofi na kelele. Akina mama vigelegele. Akina baba unguruma. Kwa habari ya miundombinu umeona, na waheshimiwa wabunge wamezungumza sana. Miundombinu ya dati bado inaendelea kufumuliwa sana. Mambo ya lami zinajengwa sana. Mambo ya umeme bado unaendelea kutawanyika kila maeneo, watu wanapata umeme. Ni mkoa mzima, sio Ubungo peke yake. Kwa jambo kubwa leo, hawa wananchi wapo kwa ajili yako na wangetamani sana kuzungumza na wewe, na wangetamani pia kukusikiza wewe Mheshimiwa Lukuvi.
Ubungo hoye! Kibamba hoye! Mburahati hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, Mheshimiwa mbunge yuko hapa wa jimbo la Kibamba, Mheshimiwa Bwana DC na ma-DC wote nimewaona wengine hapa wa mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Ras za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye anajua mimi natembelea Dar es Salaam na leo niko wilaya ya Ubungo, ndo tumeanza. Kwa hiyo salamu zenu nyingi sana kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Bila shaka wote tumefaidika leo kusikia mengi kutoka kwa viongozi wetu wa wilaya hapa. Tumemsikia Mheshimiwa mbunge akisema mambo mbalimbali yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka hii mitatu. Lakini pia tumemsikia Bwana DC hapa akisema, kwanza tumeanza kumsikia diwani wa kata hii ambaye amejigamba sana juu ya barabara zake za lami, shule za sekondari na kituo cha afya na maji. Lakini tungewauliza madiwani wengine wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam, hakuna hata mmoja ambaye angeshindwa kusema lolote ambalo limemtokea katika miaka mitatu hii. Kwa leo tumeanza ziara, leo ni siku ya kwanza, lakini makusudi ya ziara hii ni kuwafanya wananchi hasa wa Dar es Salaam na Watanzania wote wanaosikiliza na kuona kupitia vyombo vya habari waweze kusikia na kuona kazi njema ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyowafanyia Watanzania kwa kipindi kifupi sana cha miaka mitatu. Tunafanya haya ili Watanzania wote waone. Leo tumeona mradi wa maji Mbezi. Najua watu wa Kawe pengine walikuwa hawajui kama kuna mradi wa maji Mbezi, lakini leo tumefika, tumeona, wale tuliokuwa nao wameona, wale Watanzania wengine ambao hawajui Mama Samia amemaliza kabisa kero ya maji Mbezi wataona kupitia vyombo vya habari, kwa sababu shida ya maji Mbezi, kata ya Mbezi ilikuwa inajulikana karibu Tanzania nzima, lakini leo tumeona pale mradi wa maji umekamilika kwa 100%, na ule mradi ni mkubwa sana, umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.8. Hiyo ni kata moja na unahudumia watu zaidi ya 200,000 pale Mbezi. Tutafunga safari ya marathon ya kwenda Kuwaonyesha Watanzania miradi yote iliyotekelezwa chini ya serikali ya awamu ya sita. Tutawaacha wananchi waseme kwenye miradi inayohusika, lakini waandishi wa habari watachukua picha ili Watanzania wengine waone kazi mbalimbali kwa mifano na miradi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha miaka mitatu. Iko miradi ambayo Dr. Samia aliikuta imeanza kwa falsafa yake, kazi iendelee, inaendelea mingine, lakini leo tumeshuhudia miradi iliyokamilika imekwisha. Kwa hiyo ndani ya falsafa hapo tutakuwa tunamtendea haki Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunawatendea haki na Watanzania ambao hawana nafasi kuja kuona miradi hiyo kwa kusafiri, lakini mkifika nyinyi mtasema, watasikia, zitapigwa picha, wataona miradi iliyofanyika kwenye mitaa na vijiji vyote vya Tanzania. Kwa hiyo tushirikiane katika kufanya jambo hili, tuseme, lakini tuonyeshe hii miradi ili Watanzania wote, pesa hizi ni zetu, kiongozi wetu katuletea, kakusanya, katuletea, tumefanya hii kazi, twendeni tukazionyeshe na tuziseme, ili Watanzania wote tuwe na uwezo na uelewa mmoja wa miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa. Basi Mungu awabariki sana. Nilikuwa nimeshamaliza, nilikuwa natoa shukurani kwa profesa hapa. Asante sana.
Kwa kupokea udhuru wangu kama ulivyotaarifiwa na nilivyokutaarifu kwamba asubuhi ya leo nilikuwa na ratiba ngumu kidogo, lakini nikuahidi kwamba mkutano wa hadhara nitafika. Jambo la pili, kama ulivyosema, Mheshimiwa William Lukuvi kule bungeni ndio bosi wetu, anaitwa Chief Whip, ndio anayetupangia shughuli hizi kwa niaba ya waziri mkuu katika jimbo la Ubungo. Matokeo ya tathmini yanaonyesha kwamba mpaka Disemba mwaka 2023 tulikuwa tumetekeleza 71%. Katika kipindi cha miaka mitatu tulikuwa tumetekeleza 71%. Tathmini inaonyesha kwamba ifikapo Disemba mwaka huu tutakuwa tumefikisha 83%. Kwa hiyo asilimia iliyobaki ni kwa ajili ya mwaka kesho, na matarajio ni kwamba ifikapo Disemba, wakati wa uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025, tutakuwa tumetekeleza 96.46%. Sasa mimi ni mwalimu wa chuo kikuu miaka mingi, mwanafunzi anayepata 96% maana yake nini? Sasa ukiwa chama tawala kuna mambo ya kuuza ukiwa chama tawala na kuna mambo ya kuuza ukiwa chama cha upinzani. Chama cha upinzani kinauza kwa wananchi malalamiko. Chama tawala kinauza mafanikio. Mafanikio yapo hayapo? Kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Samia katika jimbo hili amefanya kazi kubwa sana, na tukuahidi na tukuambie hapa, umpelekee salamu kwamba sisi kiombeo kura tunacho hapa katika jimbo la Ubungo. Kura hapa zinaombeka na zitaombeka na zitapatikana za kutosha. Miaka mitatu ya Dr. Samia, mradi wa DMDP umekubali na unatekelezeka. Na kwa upande wa Ubungo tunakwenda kujenga barabara 21 kuanzia Kimara mpaka Makurumla mpaka hapa Mburahati, barabara 21, jumla ya kilomita 18.93, bilioni 43 zinakwenda kuingia. Kwa hili jambo ni jambo kubwa. Kwa mfano, watu wa Kimara mnafahamu barabara za lami, Suka inaenda kupigwa lami ile DMDP, barabara ya Mringo lami DMDP, barabara ya Milenia ya tatu DMDP, ukiacha barabara ya Kimara Bonyoko ambayo inajengwa na TANROADS. Kwa barabara zote kubwa nne katika kata ya Kimara zinakwenda kupigwa lami kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kwa hivyo kura pale zipo. Mabibo walikuwa na malalamiko makubwa sana, barabara ya Binti Kayenga kilomita 1.27 inakwenda kupigwa lami DMDP. Binti Kayenga inatoka Kayenga unaunganisha mpaka Mburahati kwenye DMDP ipo.
Ipo barabara ya Tip Top Mabibo na Manzese, kilomita hizo milioni 490, barabara ya lami DMDP. Ukienda Sinza, wale jamaa wajanja, DMDP imewapa barabara 10, kilomita 6.54, bilioni 11.44. Sinza hoye! Mheshimiwa Waziri, hawa ndugu zangu wa Mburahati, pamoja na kwamba tayari walikuwa na barabara DMDP, lakini kuna barabara moja korofi ilikuwa inagoma kuunganisha na Magomeni. Mheshimiwa Samia ameamua ile barabara ipigwe iunganishwe na Magomeni. Mburahati oye! Na hiyo ndio ilikuwa malalamiko yao makubwa sana. Kwa hiyo hili la Mburahati limeisha, amesikia kilio mama, linakwenda kutekeleza. La mwisho ambalo ni sehemu ya DMDP, Mheshimiwa Waziri, huku kero ya pili kubwa ilikuwa ni changamoto ya mito. Kuna mito mitatu hapa inaitwa Mto Gide, Mto China na kuna mto mwingine wa Mto Ng'ombe wenyewe tayari kidogo ulishamaliziwa. Kwa hiyo katika mradi wa DMDP tunakwenda kujenga kingo za Mto Gide na Mto China kule Makurumla. Kwa hiyo mimi nikutaarifu, baada ya yote kufanyika haya, inajulikana kwamba Mama Samia mingapi tena? Mitano tena. Baada ya yote haya, mimi na madiwani tumeshaamua kwa dhati kabisa kwamba mwaka kesho tupo sana, fomu inachukuliwa hapa. Fomu inachukulika ichukuliki. Sasa hiyo ndio habari ya mjini kwa Ubungo hapa. Mambo yanakwenda vizuri, madiwani wote 14 wanachukua fomu kama kawaida. Mdogo wangu Kibamba yupo sana. Haya mambo ni mazito. Asanteni sana. Kwa Mheshimiwa Waziri, umeshayasema mengi. Ondoka hapo ukiwa na amani kwamba kazi imefanyika, mafanikio yapo na uwezo wa kuyaeleza tunao. Tutaeleza vizuri na kura zitapatikana. Bado.
Sana Profesa kwa nyongeza ya ufafanuzi. Sasa ndio maana nimesema mwanzo nimekuja kuwasikiliza wenyewe. Mbunge wa mwanzo wamesema na wa Ubungo wamesema. Kama wanasema hawa na kama hamuamini, nani mwingine mtamwamini? Maana huyu akidanganya mtamwadhibu. Kwa hiyo Profesa, nakushukuru sana kwa maneno haya uliyosema, ni maneno ya kweli. Na huyu ndio miongoni mwa ile kamati inayotuandikia ilani nyingine ya miaka 5 ijayo, na ndio mwenyekiti wa ile kamati inayoandaa. Hata hivi amekuja na shati ya kijani, sio amekuja kwa sababu alikuwa huko anaandika hiyo ilani kule Lumumba. Ana uzoefu mkubwa. Ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nakushukuru sana, na mimi naamini kwa haya aliyowafanyia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hamna sababu ya kutokurudi. Nadhani sio fomu utachukua, watakuchukulia. Kwa haya ambayo amewafanyia Dr. Samia kwa kipindi hiki, kama leo mwenyewe unasema hapa utekelezaji wa ilani kwa miaka 3 mpaka Disemba utakuwa 83%. Tunayo bajeti nzima ya mwakani ambaye haijapangwa, lazima itafika zaidi ya 90%. Sasa unawezaje kufika 90% halafu akwambie mtu umefeli? Haiwezi kuwa. Hiyo ni biashara, haipo. Kwa hiyo wewe mzee umeshafaulu tayari. Na nilivyoona jamaa wale wa Ubungo wanavyoshangilia, fomu watakuchukulia wao. Basi Mungu akubariki. Nakushukuru na mdogo wangu wa Kibamba, tumekuwa na wewe tangu asubuhi, na waheshimiwa madiwani wote mlioko huko na wenye viti wa mitaa. Kazi hii isiishie hapa. Kwa uchache wako wewe mwenyekiti wa mtaa, na wewe una shule ya msingi imejengwa madarasa ya uviko yako kule. Wachukue viongozi mabalozi waliopo kule wa nyumba 10, wa 5, 6, waje uwaeleze yale madarasa mawili yaliyojengwa kwenye mtaa wako, Mama Samia kaleta shilingi ngapi? Sisi tutapita nchi nzima kueleza na mtaona na mtasikia. Lakini na nyie viongozi wa mitaa Hakuna mahali ambapo mama hakudondosha pesa, ameleta mpaka mtaani, kwa sababu mtaa ndio vijiji kwa maeneo mengine ya halmashauri. Viko vijiji amepeleka shule za msingi mpya, amepeleka zahanati. Simameni, chukuzeni viongozi, mabalozi walio jirani wa mitaa, mwende mkazungumze, mseme, ili na wananchi wengine wasikie, muonyeshe mambo yaliyofanyika kwenye mitaa yenu. Hapo tutakuwa tunamtendea haki Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunawatendea haki na Watanzania ambao hawana nafasi kuja kuona miradi hiyo kwa kusafiri. Lakini mkifika nyinyi mtasema, watasikia, zitapigwa picha, wataona miradi iliyofanyika kwenye mitaa na vijiji vyote vya Tanzania. Kwa hiyo tushirikiane katika kufanya jambo hili, tuseme, lakini tuonyeshe hii miradi ili Watanzania wote, pesa hizi ni zetu, kiongozi wetu katuletea, kakusanya, katuletea, tumefanya hii kazi, twendeni tukazionyeshe na tuziseme, ili Watanzania wote tuwe na uwezo na uelewa mmoja wa miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa. Basi Mungu awabariki sana. Nilikuwa nimeshamaliza, nilikuwa natoa shukurani kwa profesa hapa. Asante sana.